Zenu jamani.
Eh bwana, poa kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Sagodi.
Mambo yako?
Fresh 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 kabisa.
Mko sambamba hapa na watizama, mnaonekana mna furaha, lakini na wasiwasi baada ya mechi nyewe wawili mnaweza mkakimbiana nyie.
Hatuwezi kukimbiana kwa sababu tumekuja pamoja na kitu tunakuja pamoja, tumeambizana kabisa, tumeapa kabisa kiapo cha damu. Lakini huyu mwenzangu I hope atarudi machozi yanamtiririka. Tumetokea Dar es Salaam, tumekuja pamoja, tumekuja na private car na tutarudi na private car, kwa hiyo hatuwezi kuachana. Ila namsikitikia sana. Mimi nilichopenda kutoka kwao, wamefanya usajili wa Alikiba tu ndio usajili mzuri. Ule wimbo nimeupenda. Lakini hivi vitu vingine hivi wamevuruga vuruga. Nafikiri umeona juzi Singida walivyowachezea.
Sisi
Hadi bosi wao huyu nani huyu Mo akatweet, nafikiri umeona, asema oh, si nini makipa nini siwaamini, oh, si nini natoa si bilioni 3. Yaani anatapatapa, haamini timu yake kwamba hivi timu kweli itaenda kucheza Super League, japo wanajiita si wako nafasi si ya 9 si nini champion, lakini hamna timu hapo.
nafasi ya saba bwana, nafasi ya saba bwana. Mwambie ongee vizuri.
Umeona?
Timu bora Afrika iko nafasi ya saba, timu ambayo inashiriki, klabu zinazoshiriki bora ndio inashiriki Simba Sport Club. Kwa hiyo ukizungumzia Simba unaizungumzia kimapana zaidi, hatakiwa uizungumzie kwa herufi kubwa. Simba Sport Club kwa herufi kubwa. Tumekuja kuchukua ngao ya jamii. Unajua ngao ya jamii kwa ajili ya kusaidia ndugu jamaa na marafiki, umeona? Kwa hiyo tumekuja yani, kwa hiyo tumekuja tujitahidi ili tusaidie. Umeona eh? Tumekuja kwenye ngao ya jamii kusaidia.
Naona kibegi kimefika, kibegi cha Vibe kimefika Tanga hapa. Vibe vipi, mtawashinda hawa jamaa?
Kibegi cha Vibe kisha wasili tu. Wewe mwenyewe unajua bwana. Unajua tabu hichi kibegi. Cha kwanza kilituliza siku ya mwananchi. Watu wakashindwa kwenda mpaka uwanjani walivyoona kibegi. Kibegi kimefika mlima Kilimanjaro. Kibegi si mara kimeenda wapi? Walivyosikia tu kibegi mara kile mara Miquissone. Sasa safari hii kuna kibegi cha Vibe, alafu kuna goalkeeper huko. Goalkeeper ambaye tumegombania na Man United. Goalkeeper bora.
Huyu wa Morocco.
Huyu huyu wa Morocco. Man United walikuwa wanamtaka yule.
We.
Oho. Una taarifa?
Hizo tetesi sijasikia.
Man U walikuwa wanamtaka. Kwa hiyo tajiri yetu alivyokuwa anampunga, akasema Man U kaongeza hela na bosi akaongeza hela. Man U akaongeza tena, bosi akaongeza hela, Man U akasema jamani ngoja tu tuwaachie Simba. Akasema yes, Simba. Akamwambia Simba ni klabu ambayo itakuja baadaye hii dunia iteke kabisa, isikike Simba tu.
Mwenzio anatamba sana alafu ana kibegi nini? Wewe unaonekana umepoa nini, mnyonge.
Yeye ana kibegi, sisi tuna documentary. Alafu sasa kwa kitu ambacho ukijui, kocha wetu anaumiza kichwa sana kwenye timu yetu kwamba ampange nani, kwa sababu timu yetu iko bora, defensive, offensive, middle,
Niambie.
Ongea ukweli.
yani kila kitu kiko, yani kila kitu kiko vizuri.
Ongea ukweli. Ana kocha wao anaumiza kichwa kwa sababu ampange nani ambaye anaweza akawa bora.
Wote wazuri.
Umeona, kwa sababu Skudu mcheza mapiano.
Last season,
Umeona?
sikiliza. Last season tulikuwa na timu bora. This season tuna wachezaji bora. Umeona? Mmoja mmoja, yani wote wako bora.
Umeona?
Sasa ndio maana kocha anaumiza kichwa amweke nani, kwa sababu wote wazuri.
Hawapiti hata
Ukimweka huyu anafunga, ukimweka huyu anamfunga. Umeona? Umemwona Mzize juzi alichokifanya?
Ay.
Umeona? Haya, umeona nani yule Messi wa Bongo?
Nimemuona.
Ehe. Sasa ndio maana tunakuwa tunajiuliza itakuwaje?
Unamjua, muulize, unamjua Onana, fundi wa mpira MVP.
Tunakutana leo. Onana ndo yupi huyo?
Hi?
Onana ndo nani?
Hujamjua Onana?
Kuna yule jamaa anapoteza moto.
Unamjua Onana, fundi anapoteza.
Kuna yule mchezaji anapoteza moto.
Wewe, ule mtego, mwambie ule ni mtego ule. Ule ni mtego.
Mbona baada ya kusikia wanapoteza moto mbona mnakuja juu na
Anamwambia kwa sababu mechi ya Singida anazungumzia juzi. Onana alicheza afu kama huko mnaangalia mpira vizuri, kocha alimwambia taratibu usijichoche. Sio timu ya kujichocha hii, cheza taratibu. Kuna kipengele mbele kinakuja, tuje tuwakande. Umeona?
Mimi ni
Alimwambia subiri kwanza nimalize, usinikatishe tafadhali nakuomba. Alimwambia kabisa, aliongea kocha akamwambia na Mzamiru, usijichoche, tulia, kuna kipengele kinakuja. Ndio maana Miquissone akaingia dakika za mwishoni mwishoni. Sasa leo niwaambie, nyuma pale kuna Salumu, kuna nani huku pembeni, nani? Zimbwe, Kapombe, Inonga, Chameleone, ukuta wa Eriko.
Inonga yupo.
Inonga walisema atanaweza awepo au asiwepo. Lakini hata kama unamjua kazi. Unamjua kazi. Ana balaa huyo.
Wewe
Yani akikaa yule pale nyuma, hamna mtu yeyote ambaye anaweza kupita. Ule ni ukuta wa Eriko. Safari tumejipanga kwenye ukuta wa Eriko. Kuna ngoma pale akisimama pale, apiti kima yoyote. Huku tunamweka Miquissone, huku tunamtumbukiza Onana, fundi wa mpira MVP. Tunamweka Mzamiru pale katikati, anawavuruga Mzamiru, atawachanganya. Kutoka Mzamiru kuna tunamtumbukiza pale mbele Chama, Kibu
Mkandaji.
Mkandaji kanda kandika, atawakanda leo, ataseleleka. Sasa hivi tunamwambia akitoka kule aje kuseleleka kwenye lami hapa.
Hebu tuambie kikosi chako, mwenzio anatamba sana hapo unacheka.
Mimi unajua mimi nacheka kwa sababu gani? Huyu ni mtu wa Tanga na Wasambaa kawaida yao ni kuongea. Anaweza kaongea lakini moyoni moyo wake unamsuta. Anajua kabisa. Mimi na confidence, najiamini kwa sababu sisi tunataka tufanye mwendelezo na wao wanajua kabisa leo sijui itakuwaje. Ndio maana nikakwambia toka mwanzo timu yetu haijulikani. Naweza nikakupangia hapa nanili.
Karudia. Timu haijulikani.
Haijulikani.
Msema kweli lazima ongee ukweli.
No, yani kocha haelewi mpange na.
Timu haijulikani. Kocha elewe ampange nani? Amweke Skudu mcheza mapiano, mcheza dakika 7 au amweke nani? Amweke Aziz Ki ambaye anacheza mechi hadi mechi, yani mechi zake akicheza mechi ya leo kesho kutwa anamweka dakika 90 kwa sababu hamna kitu. Umeona? Wachezaji hawaeleweki.
Kwani umeanza CD?
Subiri kwanza, msikilize.
Umeanza CD? Umemeza CD?
Malizia naye mtu kusikia mwezi anakumeza sana, unaonekana umepoa una vibe.
Mimi namwambia kwa sababu unajiamini. Ninachokiongea kina uhalali.
Mimi naenda kuongea.
Kwa hiyo asubiri kwanza usikimbie. Ananikimbia, unaona?
Sasa kama mmeanza kukimbiana mapema hivi baada ya mechi kweli mtakuwa pamoja?
Atarudi kwa miguu, mimi ndo dereva, atarudi kwa miguu. Mimi ndo dereva bana. Miguu inamuhusu leo.
Sawa bana, asante sana.
Nashukuru sana.
Tutakutana baada.
Haya, poa poa.
Kama mmeanza kukimbiana mapema hivi na wasiwasi.
Nakwambia atarudi kwa miguu yule.
Mmoja atarudi na basi.
Wewe mwache.
Bada we, tusubiri tuone wamekuja pamoja na mimi baada ya mechi nitawatafuta nione kama watakuwa pamoja, alafu nitamuona nani ambaye atakuwa analia. Bado tuko hapa Mkwakwani Tanga, majira ya mchana mchana, hii saa 6 inaelekea saa 7, na kama ambavyo unatazama watu wanazidi kujisogeza sogeza, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Hapo baadaye kuna mchezo wa Young Africans na Simba, mchezo wa fainali, lakini tunaanza saa 9 ambako kuna mchezo wa Singida Big Stars na Azam, mshindi wa tatu. Kama kawaida, mimi ni Tabitino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Tunakupenda sana, bado tupo Tanga, endelea kufuatilia Kishamba TV.